Karibu mpenzi msikilizaji katika simulizi hii nzuri ya dada yangu sehemu ya pili. Bila kusahau mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Salma Ramadhani. Waweza kumpata kwa mawasiliano ya simu namba 0676 168 548. Sauti hii ni ya kwangu Leylat Mboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Mix ama SMix App. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika app yetu ya SMix App. Cha kufanya, ingia Play Store, andika SMix App. Zingatia, andika bila kuacha nafasi, kisha upakue app yetu ili upate kuburudika na simulizi wewe mdau wetu. Ama waweza kuifuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa maoni na ushauri waweza kutupata kwa WhatsApp namba 0677062012. Sehemu ya pili tulishia pale ambapo Mikael alifanikiwa kumvua Rayana ile pete. Je, unataka kujua nini kinaendelea? Basi ambana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, naamini utapata cha kujifunza na kuburudika pia. Mikael alifunga kimkebe chake cha pete kisha akarudisha pete yake na kumwambia Rai, yule mwanaume sio sahihi kwa upande wako hata kidogo. Kwa hiyo wewe ni mzuri? Aliuliza Rayana na kuweza kuinuka. Mimi ndo kabisa sikufai. Basi mimi siwezi kuwa single kwa ajili yako. Hakikisha unaponiambia boyfriend wangu hafai unionyeshe ambaye anafaa, sawa? Alicheka Mikael na simu yake iliweza kuita. Hello? Hello? Hakupata jibu lolote na aliweza kukata simu, kisha akafungua chumba cha hoteli na kutoa vitu vyake kisha akaondoka zake. Alipishana na Shadia kwenye korido moja na aliweza kusemeshwa. Kwa hiyo ndo umeamua kumwacha Rayana? Sipatanagi na wanawake wanaovaa nguo za ajabu ajabu mimi kama yeye. At least ungesema wewe, ila nimefurahi kuwafahamu. Na mwambie huyo ndugu yako na wish tusije tukaonanaga tena. Mikael alimuaga kisha akamwachia tabasamu usoni mwake. Hapo tena simu yake iliweza kuita na alipoweza kupokea bado hakupata jibu kutoka upande wa pili. Kwa hiyo ndo umemwachia Fahadi? Mimi sikubali Fahadi, lazima awe wangu, tena wangu peke yangu. Maneno hayo aliyatamka Shadia. Mzee Othman alikuwa akijihusisha na kampuni ya usindikaji wa nyama za makopo nchini pamoja na kusambaza nyama hizo sehemu mbalimbali. Hivyo pia mabinti zake hao wawili waliweza kupata nafasi za juu katika kampuni yake, kwani wote walikuwa wasomi na walioweza kusimamia vyema nafasi zao. Rayana alikuwa upande wa fedha, huku Shadia akiwa upande wa stokipa. Walishirikiana vyema katika kuikuza kampuni yao. Ilikuja oda ya kuweza kupakia makopo zaidi ya 200 ikiweza kupelekwa katika supermarket kubwa iliyoko katikati ya jiji hilo, na Shadia kama stokipa aliweza kusimamia kazi hiyo, huku naye Rayana akiweza zipokea pesa na kuingiza ndani ya mfuko wa kampuni ile. Mikael alikuwa ndani ya ofisi yake ndogo inayojihusisha na suala la ukaguzi na udhibiti wa vyakula, na yeye aliweza simamia vyema ofisi yake hiyo, japokuwa baba yake alikuwa mmiliki wa kampuni kubwa na magari ya kampuni. Mikael alikuwa ndani ya ofisi yake ndogo inayojihusisha na masuala ya ukaguzi na udhibiti wa vyakula, na yeye aliweza simamia vyema ofisi yake hiyo, japokuwa baba yake alikuwa akimiliki kampuni kubwa ya magari, kampuni ya usindikaji wa maziwa, kampuni ya mavazi na mali kubwa, pamoja na hospitali ya International. Ila hakutaka kujishughulisha na biashara za baba yake kabisa. Siku moja katika pitapita zake akiwa ndani ya gari lake huku akisimamisha sehemu ya mtaa, aligeuka pembeni na aliweza kumuona Fahadi akiwa anambusu mtu pembeni yake. Alitabasamu na kupiga honi iliyomfanya Fahadi ageuke na aliweza kumpa hai kisha akaondoka zake. Nani?
Aliuliza Rayana na alijibiwa na Fahadi. Sio mtu. Sawa, alijibu Rayana aliyekuwa na pete katika kidole chake, na mambo kwao yalionekana kuwa mazuri sana. Waliweza kufika katika nyumba ya kina Rayana na Rayana alishuka ndani ya gari akiwa amebeba ua pamoja na kipochi chake. Tutaonana kesho basi, na nitakumisi kweli. Mi pia, alijibu Rayana na kutabasamu. Fahadi alimbusu kisha akawasha gari na kuondoka eneo lile. Shadi alikuwa akiwatizama tu huku machozi yakiweza kumtoka. Rayana aliingia ndani na kumpita bila kusalimia kwani hakuweza kumwona. Zilipita wiki mbili na sasa zilianza fanyika shamra shamra za harusi ya Rayana iliyokuwa mwezi ujao tarehe za mwanzoni kabisa. Rayana alikuwa amekaa kibarazani na dada yake, na hapo baba yake aliweza kushuka na kutoa begi kubwa upande wa nyuma ya gari. Baba kaja na nani? Aliuliza Rayana na aliweza kushuka bibi yake na Shadia. Bibi, aliita Shadia kwa furaha na kumfuata. Silipendi hili bibi mimi, linafokaga fokaga tu. Alisogeza hatua zake mbele na kwenda kumsalimia. Kwa nini ufuniki kichwa wewe? Bibi Shadia alimwanza hapo hapo. Yaani kwanza nimeshangaa kweli, mjukuu wangu Shadia mara zote anajistiri, alafu eti wewe ndo unaolewa. Rayana alikuwa kimya tu akimsikiliza, na hata baba yake alijua kabisa mama yake mkwe hazipandi na binti yake hata kidogo. Mama, ndoa sio mavazi bwana. Embu karibu ndani. Yaani mmenishangaza sana. Huyu ataolewaje kabla ya mjukuu wangu Shadia? Embu niambie. Hauna mwanaume yote kwa upande wako? Lione, eti utaolewaje kabla ya mjukuu wangu? Nuksi wewe. Yaani hili bibi limekaa kichawi chawi, yeye mwenyewe hana ndoa. Huyo mjukuu wake ndoa ataitolea wapi? Ah, shindwa shetani, nisimsemee vibaya dada yangu bure. Dada yangu ni mzuri na lazima ataolewa tu. Alitabasamu na hapo hapo iliingia message katika simu yake. Fadi jamani. Alichekesha tu na kukaa kibarazani pale, kisha akaanza kujibu meseji ile iliyoweza kuingia katika simu yake na tabasamu zito usoni mwake. Turudi upande wa Mikal. Mikal alikuwa katika nyumba yake ndogo yenye jiko, vyumba viwili, toilet na bafu pamoja na sitting room, huku kibaraza kikiwa kwa nje. Aligeuka na kutizama picha ya aliyekuwa mchumba wake Irene. Alitabasamu na kusema, "Nimekumisi Irene." Alikumbuka alivyokuwa akiishi kwa amani na furaha ndani ya nyumba hiyo ndogo, na hata mara ya mwisho Irene alivyokuwa mjamzito na zilikuwa habari njema kwake. Na siku ya mwisho aliamua kwenda kununua pete kwa ajili ya kuja kumvalisha ili aweze kumwoa. Lakini ndio siku aliyoweza kupatiwa habari ya kifo cha Irene. Alitabasamu tu na kuitizama picha ya Irene na kusema, "Nadhani mtakuwa salama huko wewe na mwanangu. Natamani sana kujiunga nanyi. Lakini nilipokunywa sumu tu kwa ajili ya kujiua niliweza kuokolewa na nikawa hai tena, ila pembeni ya kitanda changu alilazwa mama yangu aliyepata taarifa ya kuwa nimekunywa sumu. Sitaki kuyakatiza maisha ya mama yangu, hivyo siku akifa yeye basi nami nitakuja kuungana nanyi. Kwa hiyo huna mwanaume yoyote?" Huyu alikuwa ni bibi yake Shadia akimuuliza mjukuu wake. Bibi, ndoa Mungu ndo hupanga na kila kitu kina wakati wake, hivyo wakati wangu ukifika nami nitaolewa tu. Una roho kama ya mama yako, yani roho ya upole, upole sana. Huyu mtembea uchi anawezaje akaolewa alafu wewe unabaki hapa ndani? Hapana, lazima nifanye jambo. Bibi, chakula tayari, alizungumza Rayana aliyeweza kuyasikia maneno ya bibi yake na Shadia. Huyu atakuwa amechezea tu nyota yako, sio bure. Yaani sio bure kabisa. Haiwezekani kitu kama hicho hata kidogo. Anawezaje? Anawezaje akaolewa yeye alafu ubaki nyumbani? Rayana alimkata jicho tu. Muone, muone anavyonitizama. Yaani nakwambia haka, kuna kitu kamekufanyia sio bure. Hivi wewe bibi, una matatizo gani na mimi? Aliuliza Rayana. Nilitaka kushangaa, yaani niongee usinijibu.
Si atakuwa maajabu hayo. Na kuona tu unavyonifuatafuata, eti unasema mimi nimechukua nyota ya mjukuu wako kutoolewa. Haya, niambie na wewe nyota yako akachukua nani? Maana ninavyojua huna ndoa. Unamwona huyu mtoto? Ndio maana nikasema anayemuoa ampata hasara sana. Yaani wewe bibi umekaa kichawi chawi sana yani. Rayana aliita baba yake kwa sauti kubwa na Rayana alishtuka. Haya, mtake radhi haraka. Unaona? Ona anavyoweza kunitusi huyu mtoto wako. Ona tu anavyoniita mchawi mbele yako. Mama, ni mtoto tu, tusamee mamangu. We Rayana, haya haraka mtake radhi bibi yako. Rayana alimtizama bibi yake na Shadia na kusema, naomba radhi. Piga magoti chini, mshike miguu na umuombe radhi haraka. Rayana alimgeukia baba yake na kumjibu, kitabu kipi cha dini kinasema tumsujudie binadamu? Mimi siwezi kumsujudia mtu. Rayana aliondoka zake na baba yake alibaki akiita, Rayana, wera. Mama yake aliweza kuja na kuuliza, kuna nini? Ameniita mchawi mimi jamani, siwezi kuishi katika nyumba hii, wala hiyo ndoa haitatimia. Hawezi kuniita mimi mchawi jamani. Alianza kulia bibi yake na Shadia, na alionekana Rayana akipanda ndani ya gari kutoka eneo lile la nyumbani. Alikuwa akiendesha gari kwa kasi sana na akiwa mwingi wa hasira, huku simu yake iliita jina likiwa limesevika Mzee Othman. Alikata simu ile kisha akazima kabisa na kuitupa nyuma ya gari lake. Ghafla aligonga gari lililokuwa limepakiwa pembeni yake na alishuka ndani ya gari lake kisha akaenda kuanza kulikanyaga kanyaga sehemu ya taa zilizokuwa zimeharibika. Mpumbavu gani huyo amepaki gari vibaya hapa? Yuko wapi huyo mbwa? Aliuliza akifoka kwa hasira, na Mikael alitokea ndani ya supermarket ndogo akiwa ameshikilia kipaseli chake cha tende huku akitafuna moja moja. Hivi unakuwa na matatizo ya akili eh? Rayana aligeuka na kumwona Mikael. Ni wewe tena, si ndio? Hivi kwa nini unapenda kunifuatafuata kila mara? Mimi ndo nakufuata au wewe ndo wanifuata? Huwezi niambia umepishana na magari yote huko barabarani, ila ulipofika hapo ukaona hili gari langu ndo la kuligonga. Gari lako hili? Aliuliza Rayana. La kwako, alijibu Mikael. Rayana alivua kiatu chake kisha akaendelea kulipasua pasua sehemu zile za nyuma ya kioo. He he he, unijui wewe? Alisema Mikael, kisha akafungua buti la gari lake na kutoa fimbo ya kucheza gofu, kisha naye akapiga kwenye kioo cha mbele cha gari la Rayana. Ayayaya, yani umenipasulia sehemu kubwa hivyo? He, utafurahi na kuambia. Na yeye alitoa fimbo nyingine ya gofu na kuanza kulipasua gari la Mikael kwenye vioo. Sasa Mikael alipasua gari la Rai na Rai naye akilipasua la Mikael. Maaskari aliweza kuja na kuweza kuwazuia wote wawili. Niache, huyu mbona alivyolifanya gari langu. Nishakwambia usiniite mbwa mpumbavu wewe, alisema Mikaeli akijichomoa na kuanza kumfuata, lakini alizuiliwa tena. Utanifanya nini? Utamwambia baba yako, si ndio? Unanianza tena, si ndio? Hebu taja jina la babangu afu uone kitu nakufanya sasa hivi. Sitakusamehe hata unipigie magoti na kuahidi nitakutesa sana mbwa wewe. Mbwa mwenyewe kwanza, mbwa wewe na malizia uone, alisema Mikael na kutulia. Mbwa wewe na babako mkubwa, alimalizia Rayana, na yeye aliachiliwa akatulia. Sasa kwani ugomvi wenu nyie ni nini hasa? Ni huyu mbwa, walisema wote kwa pamoja huku wakinyosheana vidole. Mnajua huyu mwanamke ana ukichaa yeye na gari lake. Kagonga gari langu, kaona haitoshi, kazidi kulipasua pasua, alafu mimi nikae nimtizame tu. Lakini si vyema kushindana na binti. Binti gani? Aliuliza Mikael huku akimtizama askari aliyeweza kumwambia maneno hayo. Kwa hiyo mimi ni mama au? Huna hata aiba yo mama, upo kwenye kundi la mambwa wewe. Mnamsikia huyu mbwa? Alisema Rayana akivua kiatu chake na kumpiga nacho kwa kumrushia. Unanipiga na kiatu chako? Aliuliza Mikael na kuanza kumfuata, ila alizuriwa tena kwa mara nyingine. Hivi simtulie mtoe maelezo yanayoeleweka hapa. Acheni kuakti kama watoto na ugomvi wenu wa kimapenzi. Mkasuluhishie nyumbani huko.
Mapenzi gani? Waliuliza wote kwa pamoja, na askari yule alitazama kuwageukia. Ina maana ninyi hamna mahusiano? Wanaume wameisha mpaka nitembee na huyu mbwa? Aliuliza Rayana, na Mikael alicheka na kusema, mimi mwenyewe kuliko niweke mahusiano na wewe, bora niweke na marehemu aliyelazwa mochwari mwezi mzima. Ha! Alishangaa Rayana na kusema, kwa hiyo unanifananisha mimi na maiti? Hapana, na mazombi kabisa, alijibu Mikael, kisha akainama chini na kubeba kipaseli chake cha tende. Ndo maana tu, alisema Rai na kuanza kucheka kwa chini chini. Ulishindwa kunibaka, ukabaki unasema tu nitakubaka nitakubaka. Na nilipokuachia ukashindwa kufanya chochote sababu hausimamishi. Hata nilipokunyonya kwa masaa 4 na kukupiga shoti, lakini bado hakuna kitu kilichoweza kusimama. Unamwambia nani hivyo? Aliuliza Mikael na kumtizama Rai. Anajijua mwenyewe alioshindwa kubaka, alijibu Rayana, kisha akabaki akimtizama Mikael aliyekuwa akimtizama tu. Rayana, nakwapia kama sintakubaka wewe, mimi nitakuwa sio mwanaume tena. Nitakubaka mpaka upoteze fahamu. Hebu njoo jaribu. Kama maji utaita mma, labda mimi sio Rayana. Sawa, tuone. Kisha akapishana na Rai aliyeingia katika gari lake na yeye akaingia katika gari lake, kisha akaliwasha na kutoka eneo lile akiendelea na harakati zake. Nasema simsamehi sasa hivi, na hapa sintamsamehe. Alikula kiapo Mikael, na Rayana alikuwa akisema, utanibaka, utanibaka, unanitishia mimi kunibaka, we mpuuzi nini? Njoo nibake kama una nguvu hizo. Ghafla gari la Mikael lilisimama mbele yake na Mikael alishuka kisha akaelekea kwenye gari lake akiwa mwingi wa hasira na kumchomoa Rayana. Nini? Aliuliza Rayana na Mikael alimjibu, naenda kutimiza ahadi yangu, nikubaki hadi uzimie. Na wewe timiza ahadi yako ya mimi maji kuyaita mma, sawa? Wewe una kichaa nini? Niache. Rai alianza kuhangaika na kumpiga ngumi moja ya pua iliyomfanya akazimia begani mwake. Wewe una kichaa nini? Niache. Rai alianza kuhangaika na Mikael alimpiga ngumi moja ya pua iliyomfanya akazima begani mwake. Rayana alianza kupata fahamu na alijikuta akiwa katika kitanda ambacho hakuwahi kukilalia, na alipopepesa macho kuliani kwake alikutana uso kwa uso na Mikael. We mbwa, aliita Rayana na kuinuka. Mikael alimshika mkono na kuweza kumrudisha kitandani huku akiwa kifua wazi. Nafikiri sasa utaacha kuniita mbwa na kunipa jina la mbakaji. Alishika gauni ya Rayana na kuweza kulichana huku akimwacha kifua wazi, na jagi liliweza pasuka na maji yakimwagika, nazo kelele za Rayana zilikuwa zikisikika, lakini hakuweza kutoka nje sababu ya chumba kile kuwa na sound proof. Yalipita masaa 5 na simu ya Rayana haikuwa ikipatikana. Akikasirikaga huyu anaitaga vurugu, mpaka sasa hatujapigiwa simu kituo chochote cha polisi na simu amezima. Hapo ndo ambapo unapata ukichaa kabisa mimi. Jamani, ah. Alikuwa akilalamika baba yake na Rayana, na mama yake alimtuliza. Atakuwa ameenda tu kwa wanaume zake huyo, alijibu bibi yake na Shadia, na mwanaye alimwambia, mama, ni bora uache kumtakia mtoto maneno mabaya, ni kwa sababu yako ndo maana Rai ameondoka hapa nyumbani. Kwa kweli nahisi kichaa sasa, atakuwa ameenda wapi saa 7 sasa hivi jamani? Alilalama Fadi, na Shadia alibaki akimtizama tu jinsi gani alivyochanganyikiwa juu ya Rai. Yalifika majira ya saa 9 na Mikael alitoka juu ya mwili wa Rayana aliyezirai. Alikaa kitandani kisha akatazama mbele picha ya Irene aliyekuwa na tabasamu mwanana. Alifumba macho yake kwa kuonyesha kuwa anajutia kile alichokifanya, na Rai alipoweza kupata fahamu bado Mikael alikuwa amekaa pale. We mbwa, umenibaka, umenibaka kweli. Sorry, mimi sikujua kama wewe ni bikra. Kama kuna chochote naweza kufanya juu yako unaweza kuniambia. Unaweza kufanya nini sasa? Aliuliza Rai huku akiwa analia.
Hii bikra ilikuwa kwa ajili ya Fahadi wangu, na Fahadi anajua mimi ni bikra. Sasa nitamwambiaje? Alizidi kulia na Mikael alimjibu, utamwambia bahati mbaya tu, uruka mtaro basi ikatoka. Makalio yako mbwa wewe. Rayana alirusha mto akaweza kumpiga nao na kubaki akilia tu. Nakuchukia, nakuchukia sana mpuuzi wewe, sitaki hata kukuona. Unawezaje ukanibaka mimi mwezi mmoja kabla ya ndoa yangu? Wewe ndio ulitaka. Unadhubutuje kusema mbele za watu mimi sisimamishi? Hata kama ndo unibake, nakwambia naenda kukufungulia kesi ya mashtaka. Huwezi nibaka tena mpaka nazimia. Na hakika ulikuwa ukinibaka tu mbwa wewe. Yaani wewe ni mbaya sana. Rai alijaribu kushusha mguu wake chini na alipiga kelele za maumivu aliyokuwa akiyapata. Alafu wewe mpuuzi, umeingiza yote, hata hukujali kama mimi ni bikra. Nakuchukia sana na sihitaji kukuona katika maisha yangu yote, mbwa wewe. Mikael hakuwa akiongea kitu, kwani hapo kweli alikuwa mkosaji. Samahani lakini. Alizidi kuomba radhi na Rai alimjibu, kamwombe babako mbwa wewe, na nitakukomesha tu, ngoja uone. Geuza ni macho yako huko, unataka kunichungulia tena na umesha nishikashika mwili mzima. Mikael aligeuka na Rai alimvizia mgongoni kisha akaanza kumng'ata kwa nguvu Mikael aliyekuwa akipiga kelele. Ash, unaniumiza. Rai alihakikisha amemtoa damu kisha akamwachia Mikael aliyekuwa akipiga kelele huku akijaribu kushika sehemu ambayo ameng'atwa. Wembwa, usikilizie utamu wa kutolewa damu na wewe. Rai alishuka akitaka kukimbia nje ya chumba kile na alijikuta akikanyaga glasi zile za jagi lililokuwa limepasuka. Alipiga kelele za maumivu na Mikael aliweza kumwahi kisha akambeba na kumweka kitandani huku akimuuliza, umeumia? We ni mbwa nini? Waona nimefanyaje sasa? Nimejitekenya au? Usiniite mbwa, nitakubaka tena sasa hivi. Rai alinyamaza na Mikael alimtizama tu. Aliweza kupanda juu ya kabati na kutoa boksi dogo la first aid kisha akaanza kunyofoa vipande vile vya chupa na kumpuliza taratibu. Rai alibaki akimtizama tu huku akisema kimoyomoyo, labda kama mimi sio Rayana, yani nitakufanya jinsi umenifanya mimi. Nakwambia utakuwa shoga wewe, na kuahidi hilo. Alibaki akimtizama kwa hasira na Mikael alimtizama tu. Naomba nitumie fursa hii kukukumbusha kuwa simulizi hii inapatikana yote ndani ya SMix app kwa gharama nafuu kabisa, ama YouTube channel Simulizi Mix. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tuendelee katika sehemu hii ya pili ili kuburudika na kujifunza zaidi. Mikael alikuwa jikoni akimwandalia kifungua kinywa na baada ya kumaliza aliweka kwenye meza ndogo iliyopatikana chumbani kisha akatoka zake na kuelekea bafuni. Rai alifumbua macho yake na baada ya kuhisi harufu nzuri ya chakula aliinuka na kutabasamu huku akisema, niko na njaa sana. Alijivuta na alihisi maumivu. Ah! Alipiga kelele kidogo tu na kufyonza, kisha akajisogeza na kuanza kunywa chai iliyokuwa imeandaliwa na mayai tu. Alianza kunywa na alisifia chai ile kuwa inanukia vyema. Alitizama chumba kile na hapo aliweza iona picha kubwa ya Irene chumbani pale. Huyu lazima ndo alikuwa mchumba wake, sema kazuri, alisema Rayana na kuzidi kunywa zake chai. Ghafla alisikia mburuzo wa malapa ukiwa unakuja na aliweza jilaza kitandani na kujifunika huku yai likiwa mdomoni mwake. Mikael aliingia na alipomuona alitabasamu. Mtoto wa kike saa moja yupo kitandani. Ulitaka niwe wapi? Aliuliza Rayana kisha akainuka na kuendelea kunywa chai yake. Tena umechafua shuka langu na mayai. Utafua kutoka hapo. He? Mbona ulifua lile lenye damu? Ugumu gani kufua lenye mafuta mafuta? Hivyo Rayana, kuna neno nitakusemesha ukose cha kujibu kweli? Aliuliza Mikael na Rayana alijibu, sina uhakika. Mikael aligeukia tu kabati lake la nguo na kutoa nguo zake kisha akaelekea zake chumba kingine.
Niletee maji na hisi kiu, aliagiza Rayana, na Mikael hakumsemesha chochote. Alifungua friji kisha akatoka na bobo la maji, alafu akapiga hatua kadhaa na kufungua mlango. Baada ya hapo alimrushia bobo la maji na lilimlenga kichwani. We Mikael, sipendagi kutumwa mimi, kwa hiyo usije ukanituma tena. Alafu fanya haraka ukaoge nikupeleke kwenu. Unipeleke kwetu kwani wewe ndio unanitoa? Aliuliza Rayana. Mikael alimtizama tu bila kumpa jibu lolote, kisha akafunga mlango na kuondoka zake. Na nyumbani naendaje sasa? Alafu simu yangu iko wapi? Alijiuliza na kukumbuka ya kuwa aliitupa nyuma ya gari lake. Alitoka kitandani kisha akatoka nje ya chumba hicho na pembeni kulikuwa na chumba kingine. Aligonga na kuingia ndani. Nipe simu yako. Nikupe ni yako? Aliuliza Mikael. Haya, naomba. Hapo kwenye socket ipo kwenye chaji. Rayana aliifuata kisha akaanza kuondoka. Vipi, bado kunauma? Kiasi tu, alijibu Rayana kisha akatoka zake nje. Alipiga namba dada yake Shadia. Hello? Rayana, aliita Shadia na mama yake aliweza kumnyang'anya simu ile. Rai mwanangu, uko salama? Uko wapi? Ulala wapi mama? Eh? Mama, nipo salama kabisa, naomba kuongea na dada, alijibu Rayana, na alisikia sauti ya baba yake ikiuliza, amelala polisi eh? Shadia, please, naomba unijie na baadhi ya nguo zangu, alafu unijie na pesa kidogo na kutumia location ya mahali pa kunifuata. Sawa, alijibu Shadia na kukata simu. Amesemaje? Aliuliza mzee Othman. Nibebe baadhi ya nguo zake pamoja na fedha, atakuwa na tatizo tu. Sasa na hizo nguo za nini? Aliuliza bibi yake na Shadia. Unafikiria nini mama? Tena Rai akija bora unyamaze na uache kumzongazonga na maneno yako. Unajua kabisa Rai hawezi acha umseme alafu naye asikujibu awe kimya. Alizungumza mama Shadia huku akimtizama mama yake. Sijauliza kwa ubaya, nimeuliza tu nguo za nini? Bibi na mama, hebu acheni kugombana juu ya Rai. Cha muhimu ni kuwa Rai yuko salama. Hiyo inatosha sasa. Aliweza kuja Fahadi na kusema, nimesikia mnataja jina la Rai. Vipi, ameshakuja au amepiga simu? Turudi upande wa Mikael. Gari la Mikael liliweza kuletwa na fundi baada ya kutoka matengenezo tangu jana usiku alipoweza kumtuma mtu aweze kuja kulichukua pamoja na Rayana. Lile lingine liko wapi? Aliuliza Mikael. Lipo nyuma bosi, linakuja. Liliweza letwa gari la Rayana aliyekuwa amesimama tu nyuma ya Mikael. Mikael alikabidhiwa funguo za gari zote mbili kisha vijana wale wakaweza kuondoka zao. Nipe funguo yangu, alisema Rayana akitaka kuipokonya funguo wa Mikael, na Mikael aliikwepesha. Unafikiri gari limetengenezwa bure? Aliuliza Mikael, na Rayana alimuuliza, kwa hiyo wewe huu mwili wangu ndio umeuona wa bure sio? Mikael alimtizama tu pasi na kumjibu chochote, lakini alipokuwa akimpatia funguo alimuuliza, hivi wewe ulikuwa bikra kweli au uliegesha tu bikra? Kwa nini? Yaani uonyeshe hata kujuta kwa kilichotokea. Nikijuta huo uchafu ndo utarudi? Aliuliza Rayana na kuchukua funguo yake ya gari, kisha kabla hajapanda alisema, simu yangu ilikuwa ndani ya gari, nataka simu yangu. Hao vijana sio wezi, itizame tu ndani ya gari utaikuta. Rayana alifungua gari lake na aliweza iona simu yake ikiwa kwenye siti. Aliingia ndani ya gari kisha akaliwasha, na alipofika karibu ya Mikael alisimama na kumwambia, utalipa kwa ulichokifanya jana, sijakusamehe hata kidogo. Alitabasamu kisha akaondoka zake. Akiwa njiani alikuwa akiwaza sana. Nitasemaje sasa nyumbani? Aliwasha simu yake na simu ya Mikael ilikuwa ikiita na namba ilikuwa ni ngeni. Hello? Alipokea Mikael na Shadia alitizama ile namba kisha akairudisha simu yake sikioni. Nani mwenzangu unaongea? Wewe ndio umepiga simu yangu, alijibu Mikael naye akiwa anapanda katika gari lake. Hii namba amenipigia nayo mdogo wangu Rayana. Shadia, okay, mimi ni Mikael. Rayana ameshaweza kuondoka hapa.
Wewe ndio ulikuwa na Rayana usiku wote? Aliuliza Shadia na Mikael alimujibu, muulize mwenyewe. Kisha akakata simu yake na kubaki akijiuliza, hivi huyu Rayana alikuwa bikra kweli? Na mineno mineno yote lakini bado ni bikra. Aliwezaje kujitunza na mdomo wote huo? Alibaki akijiuliza na kukumbuka kilio cha Rayana kuwa alikuwa akisema anaolewa mwezi ujao, lakini tayari ameshaweza kupoteza usichana wake kwa mwanaume mwingine. Namwazia nini sasa wakati yeye mwenyewe anaonyesha hata ajali? Rayana aliweza kushusha vizuri gauni lake la Irene aliloweza kupewa na kulivaa baada ya nguo yake kuchanika jana katika purukushani. Alivuta pumzi ndefu na hapo alizima gari lake baada ya kupaki nje ya nyumba yao, kisha akachukua simu yake na kuanza kusoma message. Na message nyingi zilikuwa ni za Fahad zikiweza kumuuliza yuko wapi na kama yuko salama, pia akiweza kupata ujumbe wake basi aweze kumtafuta. Alishuka ndani ya gari na kuanza kutembea taratibu kuelekea geti kuu la nyumba yao, huku akizidi kuteremsha gauni lile lililokuwa likijivuta tumboni. Wa kwanza kumwona alikuwa ni mama yake aliyeweza mfuata kwa furaha na kuweza kumkumbatia. Umenitisha sana eti, kwa nini umepotea kwa njia hiyo? Alafu simu ukazima, ulilala wapi? Rayana aliita Fahadi na aliweza kwenda kumkumbatia. Rayana aliweza kusimulia uongo na watu wote waliamini ya kuwa alienda kulala hotelini na kuzima simu, kwani hakuwa akihitaji kelele na mtu yoyote. Pesa aliyoomba ili aweze kulipia chumba alichokodisha. Aliweza kuinuka huku akitembea taratibu kuelekea chumbani na mama yake aliweza kuliona hilo. Samanini, aliomba radhi akiwapisha, kisha akaelekea moja kwa moja hadi chumbani kwa Rayana. We mpuzi, alimpiga kibao kisha akamuuliza, jana umelala na nani? Kwa hiyo umejibikiri mwenyewe. Na kuuliza jana umelala na nani? Mbona unataka kututia aibu jamani Rayana? Bado siku kadhaa tu ifike ndoa yako. Eh? Rayana alimtizama mama yake na mama yake alimpiga kibao cha bega. Ni nani? Mikaeli. Nini? Mikael? Mikaeli huyu mtoto wa jambazi? Aliuliza mama Shadia. Ndiyo, alijibu Rayana na mama yake alimwongezea kibao kingine. Hivi una akili kweli wewe? Kuwa umeshampenda huyo jambazi? Ukalaje naye kama umpendi au amekubaka? Aliuliza mama yake na Rayana alitikisa kichwa ishara ya kukataa. Sasa imekuwaje? Mbona sikuelewi mimi? Ni kwamba nilikunywa pombe nikalewa, sasa nikajikuta nimelala naye. Sikuamini wewe, nitamuuliza mwenyewe. Mama, hapana. Rayana alimshika mama yake na kuweza kumzuia kwani alikuwa akiondoka. Mimi ndo nilimforce tufanye mapenzi na ninaona aibu nikikumbuka tukio hilo. Kwa hiyo samahani mamangu. Itakuwaje sasa kuhusu Fadi? Aliuliza mama yake na Shadia ama Husna. Nitamwambia tu kweli, kama atakubali sawa, akikataa basi. Husna alimtizama mwanae huyo wa kambo kisha akamwambia, nakusikitikia sana binti yangu, sidhani kama Fahadi atakubali. Rayana aliweza kumkumbatia tu mama yake na aliulizwa kama kuna maumivu yoyote yale aliyoweza kuyasikia. Ndio kunauma na nilikuwa najikaza, lakini nahisi kama kunaungua. Mama yake alicheka na kumwambia, sielewi mimi hayo maumivu yako. Turudi upande wa Mikael. Mikael alisimamisha gari lake na bado tendo la kumbaka Rayana bado lilikuwa likimsumbua katika fahamu zake, na lilimsumbua kwa sababu yeye ndio aliyeweza kumharibia usichana wake. At least hata asingekuwa bikra. Alibaki akijilaumu na alikumbuka kauli ya Rayana bado mwezi mmoja tu kabla ndoa yake. Nitafanyaje mimi? Alijiuliza Mikael, na hapo simu yake iliita. Alitizama namba ilikuwa ngeni iliyokuwa ikimpigia kila mara. Mtu huyo hakuwa anaongea kitu. Hello? Hello? I say, kama una uwezo wa kuongea usio unanipigia simu. Alikata simu yake na aliweza iona namba ya Shadia.
Alipiga simu na alimuuliza Shadia kama ameshaweza kufika nyumbani. Ndio naingia sasa hivi hapa. Naomba niongee na Rai. Shadia alimpelekea simu Rayana aliyekuwa kitandani kwake huku mama yake akiwa pembeni yake na maziwa. Nani? Aliuliza Rayana. Mika. Rayana alichukua simu na kutabasamu. Hello? Hello, vipi? Safi. Unaendeleaje hapa Umi? Naendelea vizuri nashukuru. Na huko? Namaanisha bado unahisi maumivu makali sehemu zako? Kiasi tu, alijibu Rayana. Basi baadaye tena nitakupigia simu niulizie hali yako, sawa? Wala usijisumbue, niko sawa tu, asante. Sawa basi, mimi nakata simu. Haya. Rayana alikata na kutengeneza tabasamu feki usoni mwake. Mama yake alimtizama tu na alijua kabisa anadanganya. Shadi alitoka nje na mama yake aliweza mfuata na kumwambia, nipe hizo namba hebu. Za nani? Mikael. Alijibu Husna na Shadi aliweza kumpatia namba za Mikael, kisha mama yake akatoka nje na kwenda kwenye korido moja, ila wakati anaelekea katika korido hiyo naye Fahadi alikuwa akija na alipomwona aliamua kumfuata, ila naye Shadia alikuwepo nyuma. Halo? Alipokea Mikael na Husna alijielezea. Mamake na Rayana hapa naongea. Nataka kujua jana umefanya nini binti yangu. Mama, samahani, ila kama hutojali tunaweza kuonana live badala ya kuongea kwenye simu. Jibu nilichokuuliza. Alifoka Husna na Mikael alishindwa kujibu kitu huku akibaki kimya kwa sekunde kadhaa na Husna alimuita. Mikael. Naam. Hivi hujanisikia nilichokuuliza? Nimesikia mama. Ila ndo kama alivyoweza kuomba ya kuwa tuongee tukiwa tunaonana. Uko wapi? Aliuliza Husna. Karibu na nyumbani kwa mama yangu, ila sehemu utakayosema nije mimi nitakuja. Sawa. Nitakupigia simu mwenyewe. Alikata simu na Fadi aliweza kugeuka nyuma akitaka kuondoka. Alimwona Shadia akamtizama kwa sekunde moja kisha akaweza kumpita, naye Shadia aliweza kujificha nyuma ya nguzo ya nyumba yao na kuweza kumwacha mama yake akaondoka bila kujua ya kuwa maongezi yake yaliweza kusikika. Fahadi alielekea katika chumba cha Rayana kwa sababu mlango haukuwa umefungwa. Aliweza isikia sauti ya Rayana iliyopenya katika masikio yake ikiweza kulitaja jina la Mika. Ndiyo, huyo huyo. Fanyeni kama nilivyoweza kuagiza. Mrekodi kisha mnitumie. Alikata simu na Rayana alisema, kama sitakufanya shoga Mika, sitarizika kabisa. Mikael naye alikaa kwenye sofa baada ya kuingia nyumbani kwao na bado akiwa ana mawazo lukuki. Mama yake alikuja na kumbusu mwanaye kichwani. Alimtizama mwanaye usoni na kumuuliza, una shida gani leo Mika? Mama, aliita Mika na kumuuliza mama yake. Hivi kwa mfano yani ukabakwa tu, alafu katika kubakwa huko ikawa ndo mara yako ya kwanza kufanya mapenzi, utajisikiaje? Vibaya. Tena bora nibakwe na mtu nisiyemfahamu kuliko kubakwa na mtu ninayemfahamu. Sasa mbona yule aonyeshe hata kujali? Alijiuliza kwa sauti ndogo na mama yake aliweza kuisikia na alimsogelea na aliona alama za kucha upande wa kushoto wa shingo yake. Mikael, umebaka? Alijibu Mikael na Mikael, umebaka mwanangu? Alijibu Mikael huku akijifunika na mama yake alimwambia, umebaka we mbwa. Ha! Yaani nakusoma kote tena dokta kama wewe unabaka Mikael. Alizidi kulalamika mama yake na Mikael huku akinungunika. Ongea nikusikie pumbavu wewe, alisema mama yake na Mikael na kumpiga kibao cha begani. Yeye ndo alinianza ugomvi, akasema mimi sisimamishi tena mbele za watu. Kwanza mimi sikujua hata kama ni bikra. Alijitetea na mama yake alimuuliza, ni nani ambaye umembaka? Rayana. Rayana ndo nani? Yule wa kipindi kile usiku nilimfisha pete ya Irene. Mikael! Aliita tena mama yake na kumpiga kibao. Yule si mchumba wa mtu Mikael, na nilikwambia kabisa acha mazoea na huyo binti.
Mimi sikuwa na mazoea naye. Hata jana aligonga gari langu alafu bado akaanza mimi sikuwa na mazoea naye. Hata jana aligonga gari langu alafu bado akawa ananitukana mbele za watu. Sasa mimi ndo nikashikwa na hasira nikajikuta tu nimembaka hivyo tu. Eti hivyo tu. Pumbavu wewe. Unaongea kama umefanya kitu kidogo eh? Hivi nafikiri wewe binti anaweza kukusamehe kweli? Mama, mimi nifanyaje sasa? Kwanza onyesha hata kujutia kuwa amepoteza bikira yake. Yule binti sio mtu wa kuonyesha madhaifu yake kwa adui yake. Kwani ukumuona tu ile siku alivyokupiga? Nitamuoa basi kama huyo mchumba wake atakataa kumuoa. Nini? Aliuliza mama yake na Mika na kumsogelea vyema. Kwamba na mwishoni wa mwezi huu ndo ndoa yake sijui. Mikael aliita mama yake na kumpiga kibao cha uso. Unawezaje kuharibu maisha ya binti wa watu kiasi hicho mwanangu? Mbona umekuwa sio Mikael wangu wa siku zote jamani, umekuwaje? Alizidi kulalama mama yake na Mikael, na baadaye alionekana Mikael akiwa na mama yake pamoja na mama yake Shadia waliweza kukutana sehemu tulivu kabisa, huku Husna akiwa anamtizama sana Mikael akiwa anatizama tu mezani. Najua mwanangu amefanya makosa tayari. Hatuna uwezo wa kufanya chochote kwa ajili ya kuziba makosa hayo ambayo tayari ameshakwisha fanyika. Hivyo kwa uchache tu, chochote utakachoweza kutuambia tufanye kwa ajili ya kujaribu japo kuyafukia makosa yetu, si tutafanya. Hata Mikael yuko radhi pia kumuoa mtoto wako kama ndoa yake italeta shida. Husna hakuwa akijibu kitu zaidi ya kumtizama tu Mikael ambaye hakuwa ameweza kuinua uso wake. Mama Rayana, samahani, lakini tunaweza kuongea kama wazazi kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo hili. Mikael aliita Husna na Mikael aliinua uso wake kisha akamtizama. Kama Rayana ndoa yake haitatimia, chanzo itakuwa ni wewe. Unaelewa hilo? Ndio. Kama Rayana atakuwa na masikitiko kwa kukosa ndoa yake, chanzo itakuwa ni wewe, si ndio? Ndio. Kama Rayana hataweza kuolewa na mwanaume ambaye amempenda tokea utotoni kwake, chanzo itakuwa ni wewe. Ndio. Alijibu Mikael na Husna alisimama na kuondoka. Nimekuja kuambia hayo tu. Alibeba pochi yake na kuweza kuondoka. Mama yake aliweza mfuata na kumshika. Mama yake Mikael alimfuata na kumshika. Tafadhali kijana wangu. Tafadhali, kijana wangu ameshafanya makosa na ameweza kukiri makosa yake. Kwani tusiangalie njia nzuri kwa ajili ya kuweza kusolve hili jambo na likaweza kuisha? Unasema hivyo kwa sababu mwanao ni wa kiume, lakini angekuwa wa kike usingethubutu kusema hivyo. Hapa nimejizuia tu. Tafadhali naomba niache. Husna aliondoka zake na Mikael alimfuata mama yake akiwa amebeba waleti yake na kumwambia, twende. Mikael aliita mama yake huku akiwa anamtizama Mikael aliyebaki kumtizama mama yake vile vile. Turudi upande wa kina Rayana. Fadi ameshaondoka. Nataka uniambie jana ulilala na nani? Aliuliza Shadia huku akifunga mlango wa Rai na kuuliza tena swali lile. Fadi ameshaondoka? Ndio, alijibu Shadia, na Rayana aliweza kuchukua simu yake kisha akapiga. Haya, show ianze sasa, niko na muda kuangalia sasa hivi. Alikata simu na Shadia alimshika mkono kisha akamuuliza tena, jana wewe na Mikael mlifanya nini? Kabla sijakuhadithia nilichoweza kufanya na Mikael, na wewe angalia kitu ninachoweza kumfanya. Iliita simu na ilikuwa video call. Alipokea na alionekana kijana mmoja akiwa anamsogelea Mikael aliyekuwa akiingia katika gari lake, na hapo alivutishwa madawa kisha akaanza kuburuzwa mdogo mdogo hadi kwenye gari lenye wanaume watatu wa nguvu. Ndio huyu boss? Aliuliza kijana yule, na Rai alijibu, ndio huyo huyo. Sihitaji mumfanye chochote hadi pale atakapozinduka. Usijali, tukifika tunapoweza kwenda basi tutakupigia simu tena. Haya. Rai alikata simu na Shadi alimuuliza kwamba umemteka Mikael au mimi sijaelewa. Bado hajaelewa kitu hapo. Subiri kwanza azinduke ndio utaelewa. Zilipita dakika 7 na simu iliita tena video call. Boss, kama unavyoona tumeshaweza kuandaa video camera hapa na itarekodi kila kitu kitakachoweza kuendelea, na huyu ataamka kwa sekunde hizi hizi tu. Mikael alianza kufumbua macho yake taratibu na Rai aliweza kumuona.
Mikael alitaka kujigusa na mikono yake ilikuwa imefungwa na kukazwa na tepu. Aliinuka na kuwashangaa na Rai aliomba aongee naye. Hello Mikael Junior, habari yako? Rai, nini hichi? Aliuliza Mikael. Wewe umesahau jana ulilala masaa mangapi? Zaidi ya masaa 6, alafu tena ukanitoa bikra. Sasa mimi siwezi kusamehe kirahisi hivi, kwa hiyo nimekutafutia watu ambao watakutoa na wewe bikra uone uchafu wako kitandani kama nilivyoweza kuona mimi, kisha hizo shuka watazileta nizifue. Rai, si nilishakuomba msamaha na ukanisamehe. Saa ngapi? Aliuliza Rayana na kusema, natumai utatoa milio kama nilikuwa nikiitoa mimi jana, hivyo nakutakia burudani njema. Rayana, na kwa pia nitakubaka tena. Tena leo haitaisha mbwa wewe. Sawa, nakusubiria uje unitibu kidonda kama bado utakuwa na uwezo huo. Rayana alicheka na Mikael naye aliweza kucheka kisha akasema, sawa, na kuahidi nitakuwa hapo. Mimi sina muda kuongea naye, mshughulikieni. Rayana aliita Shadia na aliweza kumshangaa ndugu yake, na hapo simu ilionekana chini kisha zikawa zinasikika kelele tu. Rayana alikuwa akicheka tu, na baada ya dakika 10 zilipita na palitawala kimya kikubwa. Hello? Hello? Amezimia eh? Hapana. Ilijibu sauti ya Mikael na kuweza kuichukua simu ile, kisha akamtizama Rai na Rai alishtuka sana. Wewe sasa unaletea watu wangapi hao? 1, 2, 3, 4, 5. Mimi jeshini nilikuwa napambana na watu zaidi ya 100 kwa dakika 40 tu. Sema wamechukua muda mrefu sababu na wao nimewavua nguo na kuwafunga. Unajua kwa nini nimewavua nguo? Sababu walitaka kunifanya mimi unione nikiwa uchi. Hapo ndo amenikasirisha. Sasa Rai, jiandae na kuja kwa ajili yako. Mikael alikata simu na Rai alibaki akiita. We Mikael, we mbwa! Aliita lakini haikuweza kusaidia kitu chochote. Amenibaka. Amenibaka na kuambia, na hapa anakuja tena kunibaka, hata sijapona vizuri. Nifanye nini mimi? Aliuliza Rayana akimtazama dada yake. Shadia aliyemuuliza tena, umezini na Mikael Rayana? Ndiyo, ndiyo, umeridhika sasa? Haya, toka nifunge mlango wangu. Rayana alimtoa dada yake na kuweza kufunga mlango wake, kisha akaweza kuizima simu yake na kusema.
Aliweza yako haina faida.
Rayana alimtoa dada yake na kufunga mlango wake, kisha kuzima simu yake na kusema, hata akipiga sipatikani ng'oo. Alicheka na kuamini kuwa amemweza Mikael. Hivi huyu mtoto leo ana shida gani? Mbona hatoki huko chumbani kwake? Aliuliza Mr. Othman, na Shadia alikuwa tu mwenye mawazo. Na huyu kakumbwa na nini? Na bibi yake alijibu, hapo utakuta mjukuu wangu yuko busy anamwaza tu huyo mtoto wenu. Shadia aliita bibi na kumtikisa Shadia aliyekurupuka kwenye mawazo. Abe, samahani, sijisikii vyema, naomba nikalale. Aliondoka na hata Usna naye alijibu, nami naomba nikalale. Wana shida gani hao watu watatu? Baba, ipo tambi za mama, alizungumza Ismaili na baba yake aliyeweza kuchota tambi na kumwekea. Asante. Haya, kula ushibe. Rayana alikuwa bafuni na dirisha liliweza kupekenyuliwa na kisu, kisha Mikael akaweza kuingia ndani na kulirudishia vyema. Alitabasamu baada ya kusikia maji yakimwagika bafuni. Unaoga eh? Vizuri sana. Yaani kazi nzuri sana popo wewe. Rayana alitoka bafuni akiwa ameshikilia taulo lake na alizibwa mdomo kisha kisu kikawekwa shingoni mwake. Ukipiga kelele na nyofua koo lako. Unajua stani. Mikael alitoa mkono wa Rai, alinyamaza kimya huku akimeza mafundo ya mate. Mikael alisimama mbele yake huku bado kisu kikiwa shingoni mwake. Wale watu uliwatuma ili nini kwangu? Rai alikuwa kimya tu huku akitizama mlangoni. Usijaribu kutaka kutoroka, sababu nitakutoa hilo taulo alafu utoke uchi mbele ya baba yako kama unaweza. Rayana alitulia tu na Mikael alimuuliza tena, ulitaka kunifanya nini? Mbona ujibu? Rai alisogeza mbali mkono wenye kisu kisha akamjibu, umesema utaniua nikiongea. Baada ya kusema hayo, alirudisha tena kisu shingoni mwake.
Sio kuongea, kupiga kelele. Ndo ongea yangu sasa, alijibu kwa sauti Rayana, na Mikael alimsogezea kisu. Alimtupia tu huku akiwa ameshikilia taulo lake. Jichagulie adhabu mwenyewe, ni kubaki au nibaki. Ndo nini sasa hiyo? Mimi nina cha kubakia, aliuliza Rayana, na Mikael alimwambia, una bahati umejibu vizuri. Haya, sitaki tena huo ujinga uliweza kufanya, sawa? Haya, alijibu Rai, na Mikael aliweza kuondoka zake kupitia dirishani. Je, unataka kujua nini kitaendelea? Basi usisite kuungana nami katika sehemu ya tatu itakayokujia hapa hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix ama SMix App. Simulizi Mix, we touch your feelings.